Hii ni Unasemaje ya Radio Free Africa. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Kipindi kinaandaliwa kati yangu pamoja na Froza Mhando. Je, unasemaje kuhusu namna bora ya kuhamia kwenye nishati safi na nini nafasi ya gesi ya kwenye mitungi ya LPG katika mhamo huo? Nikualike sana, unaweza ukatuachia maoni kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa, lakini vile vile unaweza ukanifuata mimi @Dennis Mwasalanga au tafuta pale Fikra Tunduizi moja. Na imani unajua kwamba Tanzania inapoteza takriban hekta 500,000 kila mwaka za misitu, ikiwa ni kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Na je, unafahamu serikali imejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania watumie nishati safi ya kupikia? Na zaidi tutajifunza mataifa mengine wamewezaje? Wameweza kwa kutumia gesi ya kwenye mitungi, walifanyaje? Tutawasikiliza wataalam, na nipo na wasanii ambao pia wana nafasi ya kuainisha sanaa inafanya kazi gani ili kufikisha ujumbe wa nishati safi. Na kubwa zaidi, chama cha wadau wa gesi Tanzania TZLPGA, wao wamepata nafasi ya kukutana nasi wanahabari na wasanii, maana sisi wote pia ni wasanii, na ndio maana mnasoma shahada ya sanaa kwenye mawasiliano ya umma. Kwa hiyo sanaa ile ya Bongo Movie na sanaa ya uandishi ni tasnia moja, kuna tofauti kidogo, lakini wote lengo letu ni moja, kutumia sanaa kufikisha ujumbe na kuchagiza mabadiliko ama kuchechemua mabadiliko kwenye jamii. Sasa wapo hapa wasanii. Nianze na huyu ni Amos Mwansumbule. Yeye ndiye mkurugenzi wa chama cha wadau wa gesi Tanzania TZLPGA. Anatupa mifano ya mataifa mengine waliwezaje kuhama.
Tanzania tunasema tuko milioni 65, zidisha mara ngapi ndio unakuta India. Kwa hiyo India wameitumia sana hii gesi kuwatoa wananchi wengi, wanatoa ruzuku, wananchi wengi wameacha kukata. India iko sehemu ya misitu mingi sana, lakini watu hawatumii kuni kule na mkaa, wanatumia gesi. Indonesia ni nchi nyingine. Hizi ni nchi ambazo miaka 10, 15 iliyopita tulikuwa na uchumi sawa, ukiacha India of course. Indonesia tulikuwa tuko sawa. Philippines, Brazil, Malaysia, Bangladesh, hizi zote nchi zimefanikiwa kuwatoa wananchi wao kwenye nishati zisizokuwa safi kwenda kwenye nishati kwa kutumia hii gesi. Kwa hiyo gesi hii ina mchango mkubwa sana, sio tu Tanzania lakini kote duniani. Kwa mfano sasa, nchi za Afrika utaona hapa, nchi ya kwanza inayotumia gesi nyingi ni Egypt. Egypt ni Misri. Unakuja Morocco, angalia Tanzania, tuko hapa. Kwa hiyo tumepitwa na nchi kama South Africa, Senegal, Libya, of course Libya acha ni Kenya, Angola, Sudan, Ivory Coast, Tunisia. Kwa Tanzania bado tuko chini. Maanake kuna fursa kubwa sana kwenye gesi. Ili watu na, tuna wimbi kubwa la watu wanaotumia nishati isiyokuwa safi, kuni na mkaa, bado watu wanatumia sana. Lakini hata kama serikali haikatazi, inakataza kutumia kuni na mkaa, bado tutaendelea kuona mkaa na kuni vinatokomea kwa sababu kupata miti sasa hivi ni ngumu sana. Mimi kwetu ni Mbeya. Zamani wakati huo niko sekondari, nikienda nyumbani mama alikuwa anaweza akatembea mita 50 akapata kuni. Sasa hivi nyumbani kupata kuni inabidi uende zaidi ya kilomita 20. Kwa hiyo automatically hata kama serikali haijakukataza kutumia kuni, upatikanaji wake utakuwa mgumu. Na njia rahisi ambayo inafuata ni gesi, hata sio umeme. Umeme utasaidia kwa watu waliokuwa mjini, lakini kwa watu wengi wa vijijini gesi ndio itakuwa solution. Kwa hiyo nitaka mlijue hilo kwa sababu ndiko tunakoelekea. Ukiacha, kwa hiyo kwa Afrika Mashariki nchi inayoongoza ni Kenya kwa kutumia gesi nyingi, tunafuata sisi Tanzania, alafu Rwanda, alafu Uganda na kadhalika. Katika ngazi ya Afrika Mashariki, kwa hiyo utaona katika ngazi ya Afrika Mashariki Tanzania kwa mfano, hii ni miaka 4 mfululizo 2021 mpaka 2024. Unaona Tanzania hizi hapa, unaona tunakuwa. Angalia Kenya, iko inaenda juu inashuka, inaenda juu inashuka. Nchi zingine kule Rwanda na iko chini sana. Kwa hiyo Tanzania kwa sababu ya sera za serikali kusimamia vizuri mambo ya nishati safi na udhibiti mzuri, tunakwenda vizuri sana. Hii maana yake nini? Fursa. Hata nyie waandishi wa habari, kuna fursa kubwa hapa.
Na ndio nataka niwaambie leo.
Ni Amos Mwansumbule, mkurugenzi wa TZLPJ, akitupa mifano ya namna nchi za wenzetu wameweza kuhama kwa kutumia gesi kwenye mitungi. Je, unasemaje kuhusu namna bora ya kuhama kutoka nishati zisizo salama na kuhamia kwenye nishati safi? Nini nafasi ya gesi kwenye mitungi ama LPG? Mimi ni Dennis Mwasalanga, maoni yako kwenye mitandao ya kijamii hapo. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa uchafuzi wa hewa ndani ya nyumba ambao unatokana na matumizi ya kuni, mkaa na nishati nyingine chafu ama zisizo salama husababisha takriban vifo milioni 3.2 kila mwaka duniani. Waathirika wakubwa ni wanawake na watoto kutokana na muda mwingi wanaotumia jikoni. Wengi tunaliona hili kama tatizo, lakini mkurugenzi wa TZLPJ anataka tulione tatizo kama fursa.
Manake nini? Kama mwaka 2034 tutakuwa watu milioni 80 wa Tanzania, tutatoka kutoka kwenye milioni 65 kwenda kwenye milioni 80. Manake asilimia 80 yao milioni 80 watumie nishati safi ambao ni milioni 65. Manake kufikia mwaka 2034 Watanzania angalau milioni 64 watumie nishati safi. Kutoka Watanzania asilimia 7 ya milioni tulikuwa sensa mwaka 2022 tulikuwa milioni 62 Tanzania bara. Kwa ukichukua asilimia 7 ya milioni 62 ni kama watu milioni 4 na laki 6 hivi, au milioni 4 na laki 8. Kwa mwaka 2024 ni watu milioni 4 na laki 8 tu ndio walikuwa wanatumia nishati safi kati ya watu milioni 62. Sasa kufikia mwaka 2034 tunataka watu milioni 65, 64 watumie nishati safi kati ya kadirio la watu milioni 80. Wabaki tu milioni 16 ambao watumii nishati safi. Kwa fursa hiyo ni unaweza ukasema ni changamoto, lakini kwa mtu anayejua biashara ni fursa nzuri sana ambayo tunatakiwa tufanye. Na kama nilivyosema, mchango wa LPG kwenye hii itakuwa asilimia 70. Kwa kama watu 64 milioni ndio watatumia nishati safi mwaka 2034, basi LPG tunataka wasipungue asilimia 70 au watu milioni 64 ambao ni karibu inakuja milioni karibu 45 ndio watumie LPG. Na inawezekana kwa spidi ambayo tunakwenda.
Inawezekana kwa spidi ambayo tunakwenda. Sasa nilikwambia hili tatizo ni fursa kwa mujibu wa mkurugenzi wa TZLPJ. Je, unaiona fursa hii au bado unalalamika kuliona tatizo kwamba afya zinateketea? Unaweza ukatafuta suluhu ya changamoto ya nishati safi, na ametupa mfano wa namna ambavyo kuna mahitaji makubwa ya gesi ya kwenye mitungi LPG. Swali kubwa kwa TZLPJ, kwa nini bado wananchi wengi wanaendelea kuhatarisha afya zao wakati mnapigia chapuo gesi ya kwenye mitungi? Mnafanya nini kuhakikisha mambo haya yanakuwa sawa? Na mkurugenzi, kubwa zaidi ni swala la gharama. Watu wanalalamika gharama. Mnafanya nini chama cha wadau?
Wanasema kwamba gharama ni kubwa sana ya gesi. Kwa mfano, hawawezi kutumia gesi wengi kwa sababu vipato vyao ni chini, lakini kama nilivyoongea pale na kuwakilisha kwenu, tumeainisha maeneo ambayo yako ndani ya uwezo wetu kati ya chama pamoja na wanachama wetu, yani wauzaji wa gesi, lakini pia serikali ambayo tunaweza tukayashughulikia kuweza kupunguza zile gharama na tukampunguzia mwananchi gharama, ili yule anayeendelea kutumia gesi asirudi nyuma, asirudi tena kwenye nishati ambayo sio safi. Lakini yule ambaye leo hajahama anatumia bado nishati ambayo sio safi aweze kuwa na fursa ya kutumia nishati safi. Kwa hiyo hilo ni kwanza ambalo ni swala la gharama. Lakini swala la pili ni uholela wa uuzwaji wa gesi mitaani, hii gesi ya kupikia. Wananchi si wajinga, tunajua. Sisi tumefanya utafiti kama chama, wananchi wengi wanashangaa kuona mtaani kuna utitiri wa wale mawakala wanaouza gesi ambao hawana elimu, hawafuati sheria, hawana vifaa vinavyotakiwa, kwa mfano kama mizani kumpimia mtu gesi kama gesi iko ya kutosha kule kwenye mtungi, na ananunua kufuatana na pesa anayotoa. Kwa hiyo lakini pia hao mawakala hawatoi elimu kwa hao watumiaji, wao wenyewe hawana elimu ya gesi. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo yanawatatiza sana wananchi, na tunataka sisi kupitia kwa wadau wetu ambao ni wanachama wetu, lakini na serikali, na kushirikiana na nyie waandishi wa habari na wasanii, tuweze kuyashughulikia haya matatizo. Sasa mchango wenu nyie ni nini? Kama nilivyosema, Kwanza ni kutoa taarifa, kwa sababu nyie wote mnatoka mtaani, mnatoka sehemu ambazo mitungi inauzwa ya gesi. Kwa hiyo ukiweza kukusanya zile taarifa kwa kutumia ujuzi wako, kwa kutumia uwanja wako wa fani yako uliyosomea na kuweza kufikisha taarifa kwa umma kwa namna yote ile unaoweza, utakuwa umeweka mchango mkubwa sana, kwanza kuwarekebisha tabia au mawakala ambao wanavunja sheria mtaani, ili wabadilike kwa kutumia nguvu ya wananchi na nguvu ya wanahabari na nguvu ya wasanii. Tunajua sheria zipo, lakini wengi tumekuwa tukivunja zile sheria. Sasa taasisi za serikali zinazosimamia hizi sheria haziwezi zikafika kila sehemu, tunajua zikafika kila mtaa, lakini kwa sababu sisi tunatoka mtaani, tukiweza kutumia ile nguvu ya mwananchi, nguvu ya mlaji wa gesi kumbadilisha tabia yule mfanyabiashara, nafikiri tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanalalamika kuhusu vifaa, kwa mfano, visivyokidhi ubora wa matumizi ya gesi. Kwa mfano dhahiri ni zile bana zinazotumika kwenye ile mitungi midogo. Mtu ananunua bana ya shilingi 2500, ndani ya wiki moja wiki mbili imepata kutu, mara anafunga gesi haifungiki, gesi inazidi kutoka, moto unazidi kukua, mtu anaamua kurusha mtungi nje, baadaye hapo anaacha kutumia gesi. Hiyo inakwamisha bidii za serikali kufikia ule mkakati. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaongea na vyombo vinavyodhibiti mambo ya ubora wa vifaa, shirika letu la viwango la TBS, kuhakikisha kwamba wanaweka bajeti kuanza kufuatilia kwa karibu wale wanaoingiza vifaa ambavyo havikidhi ubora unaotakiwa. Kwa hiyo mambo yote haya kwa ujumla wake ni mambo muhimu sana, na tunafikiri kwamba, lakini pia kuna swala la taasisi zetu za kifedha kuwa na mchango kuhakikisha kwamba wanatengeneza mifumo ya mikopo kwa wananchi ambao wana kipato cha chini, kama vile kuisaidia serikali kwenye mambo ya ruzuku. Tumeona serikali inatoa ruzuku sasa hivi, lakini vyombo vya fedha vinafanya nini? Kwa hiyo kwa mfano chombo chetu cha serikali kinachodhibiti hizi sekta za fedha kama Benki ya Tanzania BOT ndio inadhibiti yenyewe, ina mipango gani kuhakikisha kwamba inatengeneza mifumo ya kuhamasisha, kuwapa motisha vitu kama mabenki na taasisi zingine za fedha ziweze kuweka bajeti kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu kusaidia wananchi kwenda kwenye nishati safi, kwa sababu huu ni mkakati wa taifa. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe na mchango wake pale alipo, iwe ni taasisi ya serikali, iwe vyombo vya habari, iwe sisi wadau wa gesi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, nafikiri tutafanya kazi nzuri.
Chama hiki cha wadau wa gesi kimepata fursa ya kukutana na wasanii kwa pamoja na wanahabari. Wote wapo kwenye sanaa, wengine wanatumia sanaa ya uandishi na wengine sanaa ya maigizo, lakini wamekutana hapa, lengo ni kukumbushana wajibu wa sanaa na uandishi katika kuchagiza nishati safi. Tuwasikilize baadhi ya wasanii wanasemaje kuhusu namna bora ya kuhamia kwenye nishati safi na nini nafasi ya gesi ya kwenye mitungi.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Rosemary Gaspar Kulwa, ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania. Mimi kama mdada, kama mwanamke, kutoka kwenye nishati chafu kuja kwenye nishati safi, sorry, ni kwanza kunapata uharaka, kwa sababu ilikuwa nishati chafu, ilikuwa tunatumia muda mrefu sana, kama ile washe kuni, sijui ukatafute kuni, lakini nishati safi inafanya vitu kwa haraka sana. Napika vitu vyangu kwa haraka, naanda, yani kifupi naenda na muda vizuri sana kuliko ambapo matumizi ya mwanzo ya nishati chafu. Kama msanii, kwa elimu ambayo nimeipata leo, nitaweza kuwaambia na wengine kama wanawake sasa, kuhamasisha wanawake wenzangu kwa ajili ya kutumia nishati safi. Tutoke sasa kule kwenye nishati chafu twende kwenye nishati safi, ambapo kwa asilimia kubwa sana sasa hivi nimeona ndio tunaitumia hii nishati safi, na nitafanya mimi pamoja na wasanii wenzangu tutashirikiana kupeleka elimu zaidi sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuachana na nishati chafu kuingia kwenye nishati safi.
Kama kuita nishati chafu ni dhambi, basi wengi tumetenda dhambi hii. Kiswahili kinachopendekezwa kwenye mkakati wa taifa wa nishati safi ni nishati zisizo salama na si kutumia nishati chafu, ingawa wengi tunatumia kwa sababu wengine wanasema uchafu ni uchafu tu, lakini Kiswahili kiheshimike. Hizi ni nishati zisizo salama, kuni na mkaa. Unaweza kubadili kidogo kalugha Daroz pamoja na wasanii wengine.
Naam, jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Chata Maalim Mdoka. Ukipenda unaweza kuniita Mwogo Mchungu, Mzee Kulunge, Mzee Kolezo, yote majina yangu, hata ukiniita mume wangu naitika.
Kimsingi ni kwamba hili swala ni swala kubwa sana, swala la nishati safi, kwa sababu maana yake sisi wengi wetu hatuna budi kulisema tu, japo inaonekana kama hili neno kidogo lina mgogoro. Sisi wengi wetu tunatumia nishati chafu. Sasa elimu inatakiwa sana kwenye swala hili, kwa sababu mtu akipatiwa elimu ya mazingira nafikiri atakuwa yuko vizuri sana. Kwa sababu gani? Ataacha kutumia nishati chafu na atatumia nishati safi. Lililopo sasa, wale watu wa chini kabisa ambao ni watu wa vijijini, wao hutumia sana kuni, na tunajua kabisa kwamba hususan kina mama wengi ndio kazi yao kupika. Kwa hiyo wale watu wazima wale wakipika kule ndani, wakitoka kule na macho mekundu kwa ajili ya ule moshi wa zile kuni, watoto wao na wajukuu zao wanawapiga, wanawaua, wanaona kama vile ndio wachawi wanawarogea watoto wao, kumbe sio, kwa ajili ya nishati wanayoitumia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunachotakiwa kufanya ni kupeleka elimu vijijini kwa watu wa hali ya chini ambao ndio wao ndio wahusika wakubwa wa hilo. La pili, tujitahidi, tunaiomba serikali jitahidi bei ya gesi iweze kushuka. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akaona kwamba ni rahisi kutumia kuni kuliko kutumia gesi kutokana na bei, kwa sababu inawezekana kuni za shilingi 5,000 akatumia mwezi mzima na gesi ya 62,000 akatumia mwezi mzima. Kwa hiyo akilinganisha hizo bei inakuwa shida. Lingine, tunaiomba serikali ipanue sehemu ya kuhifadhia ile gesi ili bei ya gesi labda kwa sababu itakuwa inaingizwa kwa wengi kwa wakati mmoja itaweza kushuka. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tunaiomba serikali. Una swali kanisa gani?
Mwogo Mchungu namwambia nina swali na nichagiza, nina swali kanisa gani? Je, nini tutarajie kutoka kwenu wasanii baada ya semina hii?
Kimsingi ni kwamba sisi tumepewa moto, na huu moto tuliopewa na sisi tutakwenda kuwasha sehemu nyingineyo. Bi maana tutafanya ziara sehemu mbalimbali kwenda kueneza hii habari, lakini bado tutakuwa tuna mikutano mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwa kuelimisha watu kuhusu hili swala, lakini bado tutatengeneza michezo ya kuigiza na vichekesho kuhusiana na hili swala la nishati safi.
Kwa jina mimi naitwa Yahaya Jeneto, ni msanii. Wasanii hapa wana nafasi kubwa sana kwa sababu ya kuelimisha jamii juu ya matumizi ya gesi ili kuepukana na matumizi ya kuni pamoja na mikaa, ambapo zile kuni ndio zimetukuza na mikaa imetukuza mpaka tumefikia umri huu. Lakini kwa vile mabadiliko ya dunia yanavyokwenda na watu inabidi wabadilike kufuatana na dunia inavyobadilika, sasa hivi ni wakati mzuri zaidi kwa sisi wasanii kuweza kusambaza elimu ya matumizi ya gesi hadi vijijini, sio kwa ajili ya mjini tu, kwa ajili ya kupika au na nini. Gesi na manufaa mengi, kuna zinatumika kwenye magari sasa hivi, zinatumika kwenye mapikipiki, kwenye kupikia na nini. Kwa hiyo gesi iko kwenye nyanja nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji tuwe na mabadiliko ya wakati tuliokuwa nao mpaka itakapofika mwaka 2034 nchi nzima watu wetu waweze kutumia gesi. Lakini umuhimu mimi nawaachia watunga sera.
Maelfu ya miti yanakatwa kila siku ili kupatikana nishati ya kupikia. Tukipoteza misitu, tunapoteza vyanzo vya maji, mvua zinakata ama zinakuwa hazitabiriki, kilimo kinapata changamoto na mabadiliko ya tabia nchi yanaongezeka, kama alivyosema Albert Einstein kwamba baada ya kukata miti yote na maji yote kukauka, tutabaini kwamba mwanadamu hawezi kula pesa. Yani unaweza ukakata miti uze, unaweza ukafanya madhara maji yakakauka, ukabaki na pesa, huna maji, huna uoto wa asili, utakula pesa. Na sekta ya gesi ya kwenye mitungi, kama ambavyo nchi za wenzetu wamewahi kufanya, nchi ambazo tunashabihiana kama India wametumia zaidi gesi ya kwenye mitungi kuhama. Sasa sekta ya gesi inaweza kupunguza kasi hii ya uharibifu wa misitu kwa kiwango gani? Tukitazama nje ya Tanzania, nchi kama Rwanda imewekeza katika matumizi ya LPG, yani gesi ya kwenye mitungi na majiko bora, huku India kupitia mpango wa Pradhan Mantri Ujjwala Yojana ikigawa mamilioni ya mitungi ya gesi kwa kaya zenye kipato cha chini, hatua iliyoongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nchi hizo zinaonyesha kuwa sera, elimu na ushirikiano Vinaweza kuharakisha mabadiliko ya matumizi ya nishati safi. Mjadala wa leo, msikilizaji, ni unasemaje kuhusu namna bora ya kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia na nini nafasi ya gesi ya kwenye mitungi LPG katika mhamo huo? Katika wilaya ya Temeke ndani ya shule ya msingi Charambe, mapinduzi ya kimya kimya yanaendelea. Si mapinduzi ya madarasa pekee, bali ya nishati inayopikia chakula cha wanafunzi kila siku. Mahali ambapo moshi ulikuwa sehemu ya maisha ya kila siku, sasa umeondoka, ukitoa nafasi kwa jiko safi, mazingira salama na matumizi yenye tija. Mabadiliko haya yanaakisi dhamira ya serikali kupitia mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi mwaka 2034 ambao unalenga kuongeza matumizi ya nishati safi katika kaya, shule na taasisi mbalimbali, kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa, kulinda afya za wananchi na kuhifadhi mazingira kwa vizazi vijavyo. Mwalimu Elizabeth Muganga ni mkuu wa shule ya msingi Charambe.
Shule yetu iko wilaya ya Temeke, kata ya Kilungule. Ina jumla ya wanafunzi 3233. Wanafunzi takribani nusu ya wanafunzi hawa wanakula chakula shuleni, wanakunywa uji asubuhi na wanakula chakula cha mchana. Shule yetu tulikuwa tunapikia kuni, kuandaa chakula hicho, ambazo kwa kweli tulikuwa tunatumia gharama kubwa kuandaa chakula kwa kutumia kuni. Kwa wiki tulikuwa tunatumia karibu 120,000 kutafuta kuni na kupika kwa gharama kwa chakula kwa idadi hiyo ambayo nimeisema. Lakini kwa sasa hivi tunatumia 21,000. 21,000 tunatumia, tumepiga gharama, tukipiga gharama gesi ambayo tunajaza kwenye ile mtungi tunatumia shilingi 21,000. Kwa hiyo tumepunguza kiwango kikubwa sana cha gharama.
Kupungua kwa gharama za kuni ni sehemu tu ya mafanikio. Zipo faida ambazo haziishii kwenye fedha pekee: afya ya wapishi, usalama wa wanafunzi, muda wa kupika pamoja na mchango katika uhifadhi wa mazingira. Haya ni manufaa ambayo shule imeanza kuyaona tangu ilipoanza kutumia gesi.
Kuni upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu. Kuni pia zilikuwa na athari kwa sababu jiko letu kutokana na ufinyu wa eneo haliko mbali sana na madarasa. Kwa hiyo liko jiko ambalo tunatumia kupikia kuni liko karibu na madarasa. Kwa hiyo ule moshi wa zile kuni ulikuwa na athiri pia watoto. Kwa hiyo kwa tunapikia kuni, lakini moshi ulikuwa na athiri watoto. Wakati mwingine tunapata kuni mbichi, chakula kiivi kwa wakati. Wakati mwingine tunapata kuni kwa shida sana, chakula kinachelewa. Gesi imekuja na faida zake nyingi tu baada ya kuamua kutumia gesi. Cha kwanza kabisa tumeweza kuboresha mazingira. Mazingira ambayo tunatumia kuni ni jiko la kawaida kabisa, lakini sasa tumejenga jiko zuri ambalo chakula kinapikwa mle kwa usafi. Lakini la pili, chakula kinaiva kwa wakati. La tatu, ule moshi tena ambao ulikuwa unasumbua kiafya kwa wanafunzi na wapishi na hata walimu pia na maana watu wanaozunguka maeneo haya. Sasa ile athari pia imekwisha kabisa kwa watoto wetu. Watoto hawavimbi macho na chakula wanakula kilichokuwa kisafi na salama. Lakini na athari kama nilivyosema hapo awali ya kupunguza kulinda mazingira yetu. Kwa hiyo mazingira, ukataji wa miti ovyo na uchomaji mkaa naona tumepunguza.
Lakini mabadiliko haya yanaeleweka zaidi ukizungumza na wale walikuwa wakikabiliana na moshi kila siku ndani ya jiko.
Kwa majina anaitwa Flora John, ni mpishi katika shule hii ya msingi ya Charambe iliyoko katika wilaya ya Temeke. Tangu nimeanza kupika katika shule hii na takriban kama miaka 6. Kipindi chote nilichokuwa nikipika hapa nilikuwa natumia nishati ya kuni, lakini kwa sasa hivi nimeletewa nishati ya gesi. Utofauti wakati ya gesi na kuni upo mkubwa sana, kwa sababu kwa upande wa kuni kwanza unatumia muda mwingi kuanza kuwasha moto, pengine unakuta kuni labda zina maji zinazimika, kwa hiyo unachukua muda mrefu sana mpaka kuwasha huo moto kwa ajili ya kuanza kupika. Lakini katika upande wa gesi inakuwa ni rahisi sana, yaani ina maana ni unafika tu unawasha na unaanza kupika na unamaliza kwa wakati. Lakini kwa upande wa kuni nilikuwa nachelewa. Tangu nimeanza matumizi ya gesi yamepunguza changamoto kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe sichafuki, nakuwa msafi muda wote. Hata vyombo unavyovitumia mfano kama masufuria yanakuwa ni masafi.
Halafu pia nilikuwa pia nakuwa na changamoto ya macho, lakini toka nimeanza kutumia gesi naona imepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, moshi unaotokana na matumizi ya kuni na mkaa ni miongoni mwa sababu kuu za magonjwa ya mfumo wa upumuaji, hususan kwa wanawake na watoto wanaotumia muda mwingi karibu na maeneo ya kupikia. Kilichofanyika Charambe si tukio la pekee, ni sehemu ya juhudi za kitaifa zinazounganishwa pia na ajenda ya maendeleo duniani. Matumizi ya nishati safi yanaunga mkono malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, hususan lengo la 3 kuhusu afya bora, lengo la 4 kuhusu elimu bora, lengo namba 7 kuhusu upatikanaji wa nishati safi na nafuu kwa watu wote, na lengo namba 13 kuhusu hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, vile vile lengo la 15 kuhusu uhifadhi wa misitu na mazingira. Amos Mwamsumbule ni mkurugenzi wa chama cha wafanyabiashara wa gesi Tanzania TZLPGA.
Kwa Tanzania bado tuko chini, maanake kuna fursa kubwa sana kwenye gesi, ili watu na tuna wimbi kubwa la watu wanaotumia nishati isiyokuwa safi, kuni na mkaa, bado watu wanatumia sana. Lakini hata kama serikali inakataza kutumia kuni na mkaa, bado tutaendelea kuona mkaa na kuni vinatokomea, kwa sababu kupata miti sasa hivi ni ngumu sana. Mimi kwetu ni Mbeya. Zamani wakati huo niko sekondari, nikienda nyumbani mama alikuwa anaweza akatembea mita 50 akapata kuni. Sasa hivi nyumbani kupata kuni inabidi uende zaidi ya kilomita 20. Kwa hiyo automatically hata kama serikali haijakukataza kutumia kuni, upatikanaji wake utakuwa mgumu. Na njia rahisi ambayo inafuata ni gesi, hata sio umeme. Umeme utasaidia kwa watu waliokuwa mjini, lakini kwa watu wengi wa vijijini gesi ndio itakuwa solution.
Kadri Tanzania inavyotekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia, kila shule, kila taasisi na kila kaya inayohamia kwenye nishati safi inakuwa sehemu ya safari ya kujenga taifa lenye watu wenye afya bora, mazingira salama yaliyohifadhiwa na maendeleo endelevu. Kama ilivyo kwa teknolojia nyingine yoyote, matumizi ya gesi yanahitaji elimu sahihi, uzingatiaji wa kanuni za usalama na matumizi yenye kuwajibika. Hata hivyo, kwa watumiaji wengi wa shule ya msingi Charambe, manufaa yaliyopatikana yamekuwa makubwa kuliko changamoto walizokutana nazo.
Kwa kweli mpaka sasa hivi tangu nianze kutumia sasa karibia ni miezi 6 tunatumia gesi hii, tujapata changamoto ya kuhusu gesi, kwa sababu hata inapoisha tunapopata kwa taarifa basi tunaletewa gesi. Lakini kwa kusema changamoto, nikisema kwa hii nishati safi changamoto, hapana, sijakumbana na changamoto yoyote.
Lakini pamoja na manufaa hayo, matumizi ya gesi yanahitaji tahadhari na kufuata kanuni za usalama ili manufaa hayo yaendelee kudumu.
Mimi nitakuwashauri watu wanaokuwa wanatumia gesi waitumie gesi kwa uangalifu, kwa sababu ni nzuri, lakini inaweza ikabadilisha mazingira ya mtu pia. Kwa mfano ukitumia vibaya inaweza ikakulipukia mwenyewe. Wawe pia makini.
Kutoka Charambe hadi maeneo mengine nchini, safari ya kuelekea matumizi ya nishati safi tayari imeanza. Ni safari inayounganisha afya, elimu, uchumi, uhifadhi wa mazingira na utekelezaji wa mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, yani Sustainable Development Goals ama kifupi SDGs. Leo jiko safi linaokoa fedha, kesho litaokoa misitu na kwa vizazi vijavyo linaokoa maisha. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Tuachie maoni kwenye kurasa za Radio Free Africa au nifuate mimi katika mitandao ya kijamii kwa Dennis Mwasalanga ama Fikra Tundiz 1. Sina cha ziada kwa leo kutoka Je, Unasemaje ya RFA. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Alamsik. Ni kwa niaba ya mwenzangu Froza Mhando.